Toa. Asante. Hao ndio Kanda Epifania. Igizo hili limeandaliwa na mama yetu mpendwa Regina Ntinda au Mrs. Mbuta. Mwishoni tutamuona tuone kazi yake inafananaje.
Ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena.
Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inafurahi kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mdogo. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu, jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake, amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewashusha wenye vyeo kutoka viti vyao vya enzi, akawakweza wanyenyekevu. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri wamewaacha waende mikono mitupu. Amempokea Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake, kama alivyowaahidi wazee wetu Abrahamu na uzao wake hata milele.
Limenitokaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Naye heri aliyesadiki, kwa maana atatimizwa aliyoambiwa na Bwana.
Makofi na vigelegele kwao.
Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, ainyoosheni mapito yake. Mungu alitimiza ahadi yake aliyomwahidia baba yangu Zakaria kwamba mama yangu Elizabeth atachukua mimba katika umri wake wa uzee, na Roho wa Bwana alikuwa nami tangu tumboni mwa mama yangu. Kwa neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu niliweza kusimamia haki na kweli pasipo kuogopa cheo wala wadhifa wa mtu. Mimi ndiyo niliyombatiza Yesu Kristo katika mto Yordani kabla ya utume wake, ili mpango wa Mungu utimie wa kumkomboa mwanadamu. Kupitia kusimamia haki na kweli ilinipelekea kufa kwa kukatwa kichwa kwa amri ya Mfalme Herode. Ushuhuda huu iwe fundisho kwenu na vizazi vyenu. Ujumbe wangu ni ule ule: tubuni na kuiamini Injili, kwani ufalme wa Mungu u karibu. Maana mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Nawaombea kwa neema ya Mungu mjaliwe kusimamia haki na kutoogopa kusema ukweli daima. Nawaombea moyo wa kupokea ukweli na kufanya mabadiliko ndani ya mioyo yenu, na mwisho mvikwe taji la utukufu mbinguni kama mimi. Nawaombea moyo wa utoaji na uwajibikaji ili muweze kufanikisha ujenzi wa kanisa jipya katika parokia yetu.
Makofi kwa Yohane Mbatizaji. Ujumbe mmeupokea eh? Makofi na vigelegele tena. Asante.
Tumsifu Yesu Kristu. Sisi ni masista wa shirika la Teresa wa Kalkuta. Tumekuja kuupeleka ujumbe wa Yohane Mbatizaji. Lakini pia tunaomba wazazi muwaruhusu watoto wajiunge na shirika letu. Hongereni kwa somo wa parokia yenu. Tumsifu Yesu Kristu.
Makofi na vigelegele kwa masista wa Kalkuta. Teresa, Mama Teresa, mmewaona?
Raha sio raha. Makofi na vigelegele tena. Asante.
Tumsifu Yesu Kristu. Sisi ni masista wa shirika la dada wadogo. Tumekuja kusindikiza ujumbe wa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Kutokana na kisa hicho, tunajifunza vingi, ila kimojawapo ni ushawishi wa mwanamke katika jamii. Ushawishi wa mwanamke katika jamii unaweza kuharibu jamii au kuilea jamii iliyo bora. Mama zetu, simameni katika nafasi zenu ili muiweze kuilea jamii iliyo bora. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Hongereni kwa sherehe ya somo ya parokia yenu.
Makofi na vigelegele. Wamama kwa upendo wa Kristo. Mmeusikia ujumbe huo?
Tumsifu Yesu Kristu. Sisi ni mapadri wa shirika la Mungu Mwokozi maarufu kama Salvatoriani. Tumekuja kusindikiza ujumbe wa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Kama mwenyewe alivyosema, anatuombea ili tuweze kufanikisha haki na kusema kweli. Nasi tujitahidi kumwomba Mungu atujalie neema hiyo. Mungu awabariki sana.
Amina. Makofi na vigelegele kwao. Asante studio, asante sana.
Sisi ni watoto wa imani Katoliki, twapenda kutumikia na kuilinda imani. Wazazi twaomba kulijenga kanisa, kutujengea msingi imara wa imani. Beli beli na mama, beli beli na mama, beli beli na mama, beli beli na mama.
Nami mnionapo dogo dogo bendi mbili, kwa jina ni Helena, mtoto wa Mbuta Beli.
Makofi na vigelegele.
Beli na mama, beli na mama, beli na mama.
Nami mnionapo dogo dogo bendi mbili, kwa jina Jessica, mtoto wa Ronald Beli.
Beli na mama, beli na mama, beli na mama, beli na mama. Nami mnionapo dogo dogo bendi mbili, kwa jina ni Gladys, mtoto wa Robert Beli. Beli na mama, beli na mama, beli na mama, beli beli na mama.
Nami mnionapo dogo dogo bendi mbili, kwa jina ni Jennifer, mtoto wa Leonard Beli.
Beli na mama, beli na mama, beli na mama, beli na mama.
Beli.
Nami mnionapo dogo dogo bendi mbili, kwa jina ni Nancy, mtoto wa Mbuta Beli.
Beli na mama, beli na mama, beli na mama, beli na mama.
Haya bwana.
Nami mnionapo dogo dogo bendi mbili, kwa jina ni Edina, mtoto wa Mbuta Beli.
Aha. Haya bwana, mimi nitasema mwishoni.
Beli na mama.
Nami mnionapo dogo dogo bendi mbili, kwa jina ni Glory, mtoto wa Jeffrey Beli.
Beli na mama, beli na mama, beli na mama, beli na mama. Nami mnionapo dogo dogo bendi mbili, kwa jina ni Angela, mtoto wa Erasto Beli.
Nami mnionapo dogo Dogo bendi mbili, kwa jina ni Lameki, mtoto wa Piusi Beli.
Na mimi mnionapo dogo dogo bendi mbili, kwa jina ni Jovi, mtoto wa Chua Beli.
Ehe. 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 Mwache.
Na mimi mnionapo dogo dogo bendi mbili, kwa jina ni Noeli, mtoto wa Isaya Beli.
Nami mnionapo dogo dogo bendi mbili, kwa jina Jonathani, mtoto wa Edgar Beli.
Aha. Ehe. Ehe. Makofi na vigelegele. Bezi hiyo inaitwa.
Nami mnionapo dogo dogo bendi mbili, kwa jina ni Joeli, mtoto wa Mbuta Beli.
Ehe. Ehe. Ehe.
Beli Beli na mama Beli.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Makofi na vigelegele kwao. Msiondoke, msiondoke, msiondoke. Jamani, imependeza haijapendeza? Raha.